Utaona namna ambavyo Simba anaenda kupasuka kwenye dabi kwa sababu anafanya mambo ya kizembe sana. Na yote hayo ni kwa sababu ya kulealea wachezaji. Yule Fadlu Davids mimi nilikuwa namsifia. Lini nimewahi kumkosoa? Lini? Nimeshasema kwangu ndio kocha bora mpaka muda huu. Lakini kwa mambo ambayo anaenda nayo naanza kumshusha. Huwezi ukawa kocha mzuri kwenye kuliko Yanga, kuliko Simba. Yaani ile Azam ile ukichukua ukipeleka Simba 80% wachezaji wao wanacheza. Nakupa hiyo. Viungo wa Azam ni watu wa Simba Simba nyewe makameramani sasa. Mmoja anakasirika. Yaani nikikwambia pale Azam viungo wao walionao Simba ingia hata robo. Ukiachana na Kagoma peke yake, wengine wote hamna shughuli wanafanya. Wewe niambie, Azam wana Akaminko, wana Yahaya bin Zaid, wana Mtasingu ambaye hajacheza ile mechi, wana Eva Meza. Unaelewa vizuri? So Peter Bajana. Watu watano hao viungo hao. Unaelewa? Chini kule kuna sasa hivi kuna mtu mtoto Yoro Diaby. Kuna mtu anaitwa Zuzu hajacheza ile mechi. Alafu kuna mtu anaitwa Fuentes Mendoza. Yule Mendoza akienda Simba, Shemalondo anamfutia viatu. Shefono Malone kazi yake ni kufutia viatu nani? Mendoza. Alafu ile kule Nasoro Saduni, sijui Mara Sopu, sijui Ale Zidane sasa hivi, sijui Nado, sijui Fei, sijui Blanco, sijui Frank Tiese, Jibril Sila, kuna mtu anaitwa Mamadou Samake, kuna mtu anaitwa Bukayo Saka wa Mali, Cheick na Diakite. Yaani ukiokota ile Azam uking'ofoa ukipeleka ile convoy la Azam pale Simba, kuna watu wa Simba pale watakuwa wanafuta viatu vya wachezaji wenzao wanabebea mabegi. Mimi nakwambia. Sasa ona ameenda kuchukulia ule mchezo poa. Eti Ngoma amefanya mistake. Ngoma anaambiwa na kocha, anapewa maelekezo na anamwambia kocha hivi. Yaani wanajibizana. Mimi nakufuta nje. Tena sikufuti tu nje, uchezi tena. Mtu unatembea tembea kama robot uwanjani na nakuuliza na kuambia na kuelekeza maelekezo unisikilizi. Kaa benchi. Una mtu kama ametoka Rivers yule Okejepha, bonge moja la kiungo, hachezi. Utajiuliza maswali. Okejepha why hachezi? Haya, nje umechoka mikono. Nje una Deborah Fernandez Mavambo, watu wamekata moto. Why umweki? Unakumbatia kikosi chako, yani umekariri. Kauka ni kuvai ndio hiyo hiyo. Jinsi na suruali kama moja hiyo hiyo. Viatu raba nini hizo ndo zake kila siku akija unioje hiyo hiyo. Sasa ndio ile sasa Simba. Yaani wachezaji wake wale wale. Liatebe limechoka, liawafu. Mtu anatembea wewe striker gani na vile kwanza. Zima ameenda huku Aua naye akifika nje Aua naye yule sio kiungo. Sawa, goals involvement 16, lakini ukiangalia Aua hakupi clinical passes. Anataka yeye ndo aonekane. Wapi bwana wewe? Ona Faisal wamemkaba Feitoto, assist zake foul, free kick na ndo magoli yake mengi ndo penalty. Faisal wamembana. Walikuwa paka kuhangaika na Faisal asifanye lolote. Sawa, wamembana. Akasema nyie mnijui, nyie mtakata pumzi na wajua nyie. Vipimo vyenu mimi navijua, vipimo vyenu vinaishia wapi? Akamwambia tulieni. Kocha alipokuwa Rashid, mtu anaitwa Tausi. Hamuogopi. Rashid akasema okay, toka, Sila toka. Zimbwe amechoka. Zimbwe akipanda sasa hivi harudi. Goli la Jibril Sila ni eneo la Zimbwe. Zimbwe ameoverlap kapanda kashindwa kurudi. Kaenda kushambulia kufanya pressing huko, shughuli yake ikakatia kama Boka tu. Boka naye sasa hivi likipanda kurudi hamna. Unataka kujua ndani ya JKT utaona uwanja mkubwa wa JKT alikuwa anakata pumzi. Sasa Zimbwe ameshindwa kwenda kumark Jibril Sila eneo lake, mabeki wa Simba wengi walisogea, Sila anapiga mchubwi goli. Faisal anatupa ule upinde wa mvua, unamkuta Zidane Sereri, mabeki wa Simba wote wameitwa kama mbuzi amejaa, alafu Zimbwe kiza Zidane. Kwa hiyo Zimbwe alikuwa amechoka, Zimbwe paso kucheza dakika 40 ile mechi, kocha amemkumbatia nje. Wana mbadala wao Valentine Ouma. Ouma anapanda anashuka, teke limejaa mafuta. Kwanza hajatumika. Yuko Sildi. Yuko Sildi. Hajatumika. Nouma hajatumika. Nouma ana nguvu na anautaka mchezo, anashambulia, ana uwezo wa kupiga cross, anaweza kupiga free kick, ana faida nyingi, ana uwezo wa kurudi. Wao wasimpe nafasi. Kwa hiyo anaingiwa na uoga huyu kocha wa Simba sasa hivi. Kitu kinachomponza ni uoga, kuhofia kwamba nikimuingiza fulani nitafungwa, nitaambia nini watu. Hajiamini bado. Kwa hiyo kwangu wachezaji wa Simba, wewe Chasambi hajacheza ile mechi. Kule wameweka Sereri kacheza kwenye dabi, huku Chasambi hachezi. Dhidi ya Yanga hajacheza. Hoya, na dhidi ya Azam hajacheza Chasambi. Kuna mtu anaitwa Valentino Mashaka. We, Hawafu amechoka. Hana option nyingine Hawafu. Hawafu hana option nyingine. Anakimbia uwanjani. Unamshinda kumweka Valentino Mashaka. Kwa hiyo utaona Simba anapoenda kugagaduliwa kwenye dabi kwa namna ambavyo Hana ubunifu katika kupanga kikosi, hasa wachezaji wake wa nje kutokuwapa nafasi. Sasa Yanga wana watu wa kuamua matokeo. Nakupa hii ni kodi ambayo Simba asipoitumia na akitumia anaweza akashinda. Yanga kuamua matokeo. Simba mtu anayefunga goli utamjua. Kama sio Jean Charles atapiga penalti, atapiga foul, free kick. Alafu atafunga mtu yoyote wala sio hawafu. Pale utamwona labda Hamza naye kafunga, amerusha. Unaelewa vizuri? Kibu ametokea huko au mtu asiyojulikana tu kwa Simba anaweza kafunga. Sasa Yanga, Pacome Zouzoua, he can score anytime. Na ukilegea legea kama alivyolegea juzi mlenda mlenda. Oya, Pacome anapita katikati kutoka kwa kipa wake hadi mbele na hakuna kumgusa. Dribbling zake, ball carrier mzuri. Aziz Ki, he can score. Unaelewa vizuri? Max Nzengeli tena amewazoea Simba kama mwembe wa uani. Anaenda forward tu anakula. Haya, ukiangalia Chama limeongezeka brain ya mpira. Yeye hafungi, analegeza tu analainisha. Pacome hawezi kulegeza vile. Haya, Dube goli 10, assist 17. Goals anasema goals involvements 17 mpaka sasa. Watu wanamsema hawafu ana ngapi? Haya, Mzize lenyewe linafunga. Kwa hiyo Yanga wana option ya kufunga. Zaidi ya wachezaji watano wana option ya kufunga, hata Aucho siku hizi anafunga. Sasa Simba watu wanaofunga ni wale wanatabirika. Ni predictable kikosi ambacho kina wachezaji wanaofunga. Kwa hiyo Fadlu mpaka kufikia sasa, kwa hiki ambacho kinaendelea, asipong'amua haraka na kuwapa wachezaji wake confidence uko benchi na kuwaambia kwamba mnaweza, anapasuka. Yaani si chini ya mbili. Yaani ikipelea tatu. Yaani Simba za kalata tatu. Lakini akisema okay, now yale tuliyoenda kuyafanya dhidi ya Yanga raundi ya kwanza, tunaongeza mara mbili yake, Yanga anakufa. Yanga unakamata njia zake. Kamata yule Aucho, au nani wao pale? Director yule. Kisha kamata Aucho, mipira iende mbele. Alafu nahangaika na bwana harusi. Bwana harusi ana kazi mbili. Sasa hivi bwana Msheri hata akiwa hata watatu sawa, siachezi.
Wameoa sasa hivi wawili, kuna Msheri pamoja na Aziz Ki.
Azizi anatumika. Jana nimeona Hamisa amempost, wanaandika andika maneno mazuri mazuri. Wao maneno yale ya bure. Wale wana shughuli nyingi wanafanya. Kuna shughuli wanazofanya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa amechoka yule, ukimkamata. Kamata Azizi, kamata Aucho. Alafu hangaika na Pacome. Yanga wanaenda wapi? Anakufa asubuhi sana ile mechi. Lakini je, Simba wanao watu wa kuwakamata hao watu?
Hawana.
Mdu hawa. Oya, jamani, sitaki lawama. Yaani katika kipindi ambacho Friji Bovu nasema ukweli ni kipindi hiki. Simba walinishawishi, wakanifurahisha, wakaenda na ndio timu nzuri. Wamefungwa mechi moja tu, wametoka sare mbili. Sare tatu sasa. Sare ndio kitu ambacho kinamtoaga Simba kwenye ramani. Hamjui hiyo kitu. Kuna kipindi Yanga kimbizana na Simba hivyo hivyo, wakaja wakaenda wakalingana wakatai na Simba akawa na sare 7. Sare ni nusu ya kupoteza. Point ni sare pumbavu. Yaani bora ufungwe. Yaani bora ufungwe mechi mbili kuliko kutoka sare tatu. Unaelewa eh? Kwa point yangu mimi ni kwamba Simba wanachokifanya, hizi sare zinaenda kuwaondoa kwenye ramani yao waliokuwa wanaitaka. Sare ovyo. Kwa sababu sare funga tu, wewe unajifunga dhidi ya Fountain, ukashindwa kurudisha, si ndio? Umetoka hapo dhidi ya Costa amesogea. Dhidi ya Azam, goalkeeper ndio yule. Kwa hiyo kwangu naona dabi imeshachangamka na dabi imeanza kuongea ukweli. Dabi imeanza kuonyesha maji na mafuta yameanza kuonyesha anataka kujitenga. Sababu Simba alikuwa anatakiwa kuokota points mbele ya Azam, ameshakubali. Dakika 85 huko watu wa Mbande wameshaanza kuondoka, watu wa Tandika, watu wa Chanika wameanza kuondoka, wanajua. Oya, dakika 87 sio 88 weka kati. Eti kocha anawanyanyua mashabiki walale kupanga mikakati, tulinde sasa hivi goli letu, tulinde ile goli letu tusifungwe. Kocha anashangilia. Oya, kwa mtindo ule nawaambia tena Simba, mtakuja kunitafuta. Cha kuwasaidia, kamata Aucho, kamata Aziz Ki, kamata Pacome, game mnaimaliza. Ila mkicheza mnalegea legea, mtanitafuta. Tatu hizo ni chache.
Mimi nikushukuru